Nyuma ya muda tuliwahi kuwa na Haruna Moshi Boban. Anasema Simba wanacheza ama wanaye Clatous Chama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Chama ni fundi wa mpira kweli, anafanya kila kitu kwenye eneo lile, anatimiza majukumu vyema akiwa kama kiungo mshambuliaji. Tokea siku ya kwanza akiwa amevalia jezi ya Simba alianza kuimbwa kwa ufundi wake alioufanya ni makubwa. Aliondoka lakini amerudi kwenye kiungo mshambuliaji. Yeye ni mwalimu mzuri, achana na mwamba wa Lusaka. Zamani Simba waliwahi kuwa na kiungo mshambuliaji mwanadamu yule alikuwa fundi, hakuwa anatokea Zambia, Ghana, Nigeria au Mali. Alikuwa ni Mnyamwezi mmoja hivi kutokea Tabora, yani alikuwa Mtanzania tu. Sawa, anasema alifahamika kama Haruna Moshi. Miguu yake ilikuwa na ufundi ambao siwezi ama sitaweza kuelezea. Nikamaliza kwenye eneo la kiungo, alipageuza kama nyumbani kwake. Utake nini Haruna Moshi asifanye? Uwezo wake wa kuunganisha timu ulikuwa mkubwa sana. Pasi zake za kubembeleza kwa washambuliaji, ile ball control, kufunga mabao, vyote hivyo vikafanya apewe jina la Boban. Unamfahamu Boban wewe? Ni huyo hapa. Ufike pale Italy, Waitaliano wenyewe walikuwa wanamuita Croatian Maestro. Ni Zvonimir Boban, fundi mmoja wa Croatia kwenye dimba la kati. Alichafua sana. Ni yeye aliyeiongoza Croatia kumaliza nafasi ya tatu pale Ufaransa wakati wa kombe la dunia miaka ya 1998. Haruna Moshi Boban aliingia kwenye ile Simba tamu ya Ulimboka Mwakingwe, VCD, Joseph Kaniki, Golota, Juma Kaseja, ni mwaka 2004. Hiyo tunaizungumzia. Haruna alijiunga, lakini pia alijua kunyanyua watu majukwani kwa ufundi wake mkubwa. Mpira ulitumwa kila ulipofika kwenye miguu ya Haruna. Akili yake ilijua nini cha kufanya kabla ya kupokea mpira. Kupoteza mpira haikuwa rahisi. Haruna alikuwa kiungo kweli. Nyuma ya muda Simba walikuwa na Chama wao tayari. Jilfifiu ya Sweden hawakusita kumsajili Haruna kutokana na ufundi miguuni mwake. Inawezekana angefanya makubwa kabla ya hao kina Samatta, lakini haikuwa hivyo, akarejea nchini kwenye Simba ile yenye mapafu ya Patrick Mutesa Mafisango. Juu kuna Afande Kazimoto. Haruna alikuwa kioo cha Simba. Wakina Okwi, Uhuru na Sunzu kazi zao ni kuweka mpira wavuni tu. Muda umetukimbia, tuliwahi kuwa na Boban. Bwana Tari Haruna Moshi Boban, moja kati ya makala nzuri kabisa ambayo amewahi kuiandika Xavier Hernandez Alcantara, moja kati ya watu ambao ase binafsi na wakubali sana. Nikaona sio vibaya kukukumbusha hili. Hii ni history ambayo pia Simba wanatakiwa wakumbuke. Unaambiwa hapo mwanzo walishawahi kuwa na chama wao Haruna Moshi Boban. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante ambaye umeweza kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV, kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi niseme sina la ziada. Nikukumbushe pia unaweza kuachia komenti yako tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Utakuwa umetisha na mambo hivyo ndo yalivyo. Asante, naitwa Ali Mshana. Chao.